Prosesi za IVF ni prosesi ambazo kwanza IVF yenyewe imejaa hatua kadhaa ambazo ni hatua muhimu sana. Kwa hiyo kwa mfano wa kina mama wengi huwa wanataka matokeo ya haraka, lakini IVF yenyewe inahitaji uvumilivu. Unapaswa kuwa na uvumilivu kwa sababu hatua ambazo zinachukuliwa ambazo huwa zinakwenda ni nyingi. Kwa maana hiyo ni kwamba unachopaswa kufanya ni kumsikiliza mtaalamu wako amesema nini kuanzia mwanzo. Na hata inapotokea kwamba pengine kuna hatua anakuelekeza ambazo anahitaji uzipitie ili kusudi ufikie kwenye ubora, basi msikilize yeye. Utakaposema pengine unahitaji matokeo ya haraka, mtaalamu kabla hajakuruhusu kufanya hivyo, mwisho wa siku unaweza kujikuta mnashindwa kufikia lengo ambalo ni lengo zuri, kwa sababu prosesi za kufanya IVF ni nzuri na zinatakiwa kufuatwa zote ili kufikia lengo. Kwa mfano pale mayai yanapovunwa kuna kitu kinaitwa embryo transfer. Kuna embryo za aina mbili. Kuna embryo fresh na embryo ambayo ni frozen. Kimsingi hii ni lugha ambayo ni ya kawaida tu, inaletwa kwetu kwa kawaida. Hakuna kitu kinachoitwa frozen wala fresh. Hawa ni embryo, ila wanasema kwamba frozen inaweza kuwa nzuri, ile fresh inaweza kuwa nzuri zaidi, wala hakuna. Zile ni lugha tu zinakuja, lakini embryo ni embryo. Na uzuri wa kuwekewa frozen embryo ni huu: mwanamke anapata muda wa kuandaliwa vizuri na anaweza akapanga ni muda gani mzuri wa yeye na mtaalamu wake wa kuwekewa yule embryo. Kwa hiyo anapofanyiwa egg retrieval, kwa maana ya kuvunwa yale mayai, mwanamke anaweza akapata nafasi nzuri ya kujiandaa na kuandaliwa mwili vizuri pamoja na kuweka mambo yake sawa kwa ajili ya kuja sasa kuwekewa wale watoto wake ambao amewakusudia kuwaweka. Kwa hiyo frozen embryo ni embryo ambayo ina faida zaidi kuliko fresh embryo, kwa sababu wakati mwingine fresh embryo unaweza ukajikuta mtu amewekewa kwa muda ambao bado mwili haujaandaliwa vizuri, na pengine ana stress za kazi, pengine ana pressure ya hiki na kile. Kwa hiyo kama embryo umepatikana, relax we mama, relax, tafuta muda mzuri kwa ajili ya kuja kufanyiwa ya kwenda kufanyiwa embryo transfer. Kwa hiyo swala la kupandikiza mimba sio swala labda la fahari, hapana. Ni swala la matibabu. Mtu ametafuta mtoto kwa namna ya natural process, imeshindikana. Kwa hiyo jawabu kubwa ambalo ni bora zaidi ni kufanya IVF. Na IVF imesaidia watu sana, kwa sababu IVF imekuja kufuta machozi ya familia nyingi sana. Watu wengi walikaa kwa kutojua wafanye nini, ili hali wameambiwa na wataalamu uwezekano wa wao kupata watoto ni mdogo. Kwa hiyo wanaishia tu kufika sehemu wanakaa na kumshukuru Mungu. Habari njema ni hii, IVF sasa inaweza kutibu tatizo la ugumba kwa usahihi zaidi kuliko matibabu karibia yote ya ugumba. Kwa hivyo ninawapendekezea wale wakina mama ambao wamekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu lakini hawajabahatika kupata watoto, kafanyeni IVF. Watafuteni wataalamu mfanye IVF, kwa sababu IVF sasa inapatikana kote nchini kwetu, lakini Na wakati mwingine nchi za nje. Kwa hiyo unaweza kufanya IVF kokote kule duniani na ukapata watoto wako. Kwa hiyo process za IVF ni nyingi. Je, naweza nikapata likizo kwa ajili ya kufanyiwa IVF? IVF haihitaji likizo. Wewe mama, kuna hatua fulani lazima ukutane na mtoa huduma, lakini IVF haihitaji likizo wala haihitaji wewe uchelewe kwenda kazini kwako wala haikuhitaji wewe upewe exemption ya kazi. Hapana. IVF, kutana na mtaalamu wako, fanyeni zile huduma zinazokuhusu za mwanzo, na baadaye utaendelea na dawa zako, na baadaye utaendelea kuwasiliana na mtaalamu wako na kufanya clinical assessment katikati ya safari. Chochote ambacho kitaendelea hapo mtaalamu wako atajua, lakini sio swala la kusema labda nichukue likizo. Hapana, uhitaji likizo, kwa sababu IVF it is not a too involving process, doesn't involve too much. Haihitaji mkutane sana na mtoa huduma, hapana. Ni process ya kawaida tu ambayo kimsingi unaweza ukapewa huduma ukiwa unakwenda nyumbani kwako na mtakavyopanga na mtoa huduma wako. Je, IVF nitapata mtoto wangu kweli? IVF utapata mtoto wako mwenyewe, mtoto damu yako, utapata mtoto wa kwenu, mtoto wa familia hiyo, na hana tofauti na hao watoto wengine waliopo nyumbani kwako. Kwa hiyo IVF ni halisi. IVF imekuja kufuta machozi ya kina mama wengi ambao wamekuwa wakiwa na vilio kwa muda mrefu, wamekosa watoto kwa muda mrefu, walikosa tumaini kwa muda mrefu. IVF imekuja kufuta machozi ya kina mama hawa. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba unapoona umekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu na hujapata mtoto, nenda kafanye vipimo. Msikae nyumbani kama umekaa kwenye ndoa kwa zaidi ya mwaka mmoja bila kushika mimba. Nendeni mkafanye vipimo kwenye hospitali zetu kote nchini. Nendeni, hospitali za serikali ziko kote nchini, na kuna mahospitali mazuri tu katika nchi yetu. Nendeni mkafanye vipimo vizuri na mtakutana na wabobevu wengi. Baada ya hapo, chukueni hatua, chochote wataalamu watakachowaelekeza kishughulikieni, chukueni hatua, kifanyeni kwa usahihi. Mwisho wa siku mtapata watoto. Kwa hiyo IVF ni halisi. IVF imekuja si kwamba labda ni jambo ni jambo ambalo halina mantiki hivi, hapana. IVF ni matibabu, na matibabu haya yamekuja kwa sababu hii familia, hawa wanandoa wameshindwa kupata watoto kwa kutumia natural process. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba IVF yenyewe inaunganisha sasa yale mayai na mbegu kwa mfumo wa maabara. Mbegu iliyochukuliwa kwa mumeo na yai lililovunwa kwa mwanamke zinaunganishwa zote kwa mfumo wa maabara kwenye chupa, kwenye vitro, na baadaye sasa kanatokea kakiumbe. Kakiumbe haka ambako ni embryo, ikitokea ndio kanachukuliwa haka ka embryo kanapelekwa sasa kwenye tumbo la uzazi. Kanachukuliwa ka embryo haka kanapelekwa kwenye tumbo la uzazi. Kwa hiyo hakuna swala la kuhofia hapa kwamba pengine hii imekuja inaharibu nini. Hakuna kinachoharibika. Ni kwamba prosesi hizi za IVF ili kupatikana kwa mtoto kunafanyika ndani ya maabara. Yaani mbegu iliyochukuliwa na yai, hii ni mbegu, yai lililochukuliwa vinawekwa hapa kwenye maabara na kupatikana mtoto au kikapatikana kiembryo. Hiki kiembryo kinachukuliwa sasa, kinaletwa kwenye tumbo lako mama la uzazi, unakaa nako kwa miezi 9, unajifungua vizuri, unanyonyesha vizuri.
Kwa hiyo msihofu kwamba pengine mtoto anayepatikana hapa sio halisi. Mtoto anayepatikana hapa ni halisi, na wala hakuna maabara inayotunza mtoto kwa zaidi ya miezi sijui mingapi, hakuna. Embryo ile inakuwa ikishapatikana tu inatunzwa, wala hairuhusiwi kukua nje ya mwili. Hairuhusiwi kukua nje ya mwili, inatunzwa mapema kabisa ikiwa bado ni ya siku chache. Kwa hiyo wala msije mkahisi kwamba pengine kuna jambo ambalo linajitokeza ambalo ni magic. Hili ni swala la kisayansi, na hapa ni sayansi tupu inayotumika. Mbegu iliyovunwa na yai lililovunwa kwenye chupa moja yanaunganishwa na kutokea kiumbe ambacho kinachukuliwa kikiwa kidogo sana, kinawekwa kwenye tumbo lako mama la uzazi, unapata watoto wako. Kwa hiyo IVF ni halisi. Nendeni kama mna shida ya kupata watoto kwenye familia, wafuateni wataalamu mkaweze kufanya prosesi za IVF. Msichelewe kufanya prosesi za IVF kwa sababu umri unapokuwa umesonga, uwezekano wa IVF kufanikiwa unakuwa ni mdogo mno. Kwa hiyo ni bora mnapogundulika mapema, mnaweza kupata jawabu mapema. The earlier the better. Kwa hiyo nendeni mapema mnapogundulika tu kwamba mirija aidha imeziba, umri umesonga, kuna vimbe kwenye tumbo la uzazi, pengine una PCOS, pengine mume wako ana mbegu zake ni kidogo, hawezi kuzalisha, basi nendeni moja kwa moja mkaonane na wataalamu kwa ajili ya kufanyiwa IVF. Bwana awabariki.